Diana na Philemon. Lesokaravahadisia. Jesus. Kabla tujazungumza, naomba angalieni mkono wangu. Jesus name. Watch. Usimzuie, no one can touch me. Mighty name of Jesus. Out! Lete pete haraka. Lete pete haraka. Lete pete haraka. Out! Brosa kapala hodia. Jifoketesi. Idoza basokatia. Lesa kapalasio.
I'm not go. I hate you.
You hate me?
Yeah.
Who are you?
I hate you.
Who are you?
I am Lucifer.
You are Lucifer. Where are you coming from?
Oh.
Where are you coming from? Answer me now. Where are you coming from? How many power do you possess?
No. No. I hate you.
Give me the ring now. Give me the ring now. Give the ring. Give the ring. Give the ring. Take it. Take it. Take it. Angalia. Aliweka wekaje huku? Ilifika fikaje hata mimi siona. Come here. Come here. Sikiliza, sikiliza. Sikiliza. Hawa, nisikilize. Hawa wanafahamiana kwenye ulimwengu wa roho. Hawa wamekutana kwenye ulimwengu wa roho mara nyingi katika roho tofauti tofauti. Huyu alivishwa hii pete kama malkia, hii pete, na huyu alimfahamu huyu kuzimu baada ya kupewa hii pete. Huyu sio tu majini maaba yalikuwa yanamwendesha, lakini huyu walikuwa wamemtupia pia roho ya ushoga kutoka kuzimu. Wanasikia? Kwa hiyo hii roho ambayo napambana nayo hapa sasa hivi inapoenda kuwaachia hawa, wanatoka moja kwa moja. Out! Go! Out! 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 Out!
Of Jesus. Kata parosokopa. Out! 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 In the name of Jesus. Bushuka palasi. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. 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 Thank you. Angalia macho ya yule. Unaona macho ya huyu? Angalia macho ya huyu. Kwa kinachofanyika hapa, huyu wakati anaishiwa, huyu yuko anapambana. Unanisikia? Kwa namalizia hapa. In Jesus' name.
Naondoka. Ah, no. No. I can't. I can't. Siwezi kuja, naondoka. Nimechoka. Unaniua.
Ongeza makofi zaidi. Nipe mkono wako. Father, I thank you. In Jesus' name. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Stand up. Simama. Simama haraka. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Brosokapalashi. Out! The name of Jesus. Ninakata connection zenu zote na kuzimu. Zote. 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 Out! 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 Jesus' name. Fight. Fight. Upanga wa Nabii Suguye na adui zako. Upanga wa Nabii Suguye na adui zako. Wanavyopigana wenyewe adui zako wapigane kule waliko. Wanavyopigana wenyewe hapa, adui zako kule waliko wapigane hivyo hivyo. Wauane wenyewe. Wauane wenyewe. Wauane wenyewe. Yes. Yes. Fight. Fight in Jesus' name. Fight. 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 In the name of Jesus. Fight. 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 Pigana wenyewe muwawe. Muwane wenyewe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Muwane wenyewe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mufe wenyewe. Mufe wenyewe. Mufe wenyewe. Mufe wenyewe. Mufe. Angalia. Unaona silaha hiyo? Umeona silaha iliyotolewa? Umeona silaha iliyotolewa? Umeona silaha iliyotolewa Dar es Salaam? Hiyo silaha. Hiyo silaha. Aha. Ameepa. Ishike hiyo, iko huko. Iko huko. Yes, fight. Piga. Piga, ua. Ua.
Wenyewe, waneni wenyewe, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Vita vyote vipigano yapo, vipigano yapo, teketea hapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu. Piga, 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 ua, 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 uaneni haraka, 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 haraka. Aha. Piga, piga, piga. Angalia ukupuliza huo. Uchawi kupuliza. Piga, piga, piga. Malizeni wenyewe. Malizeni wenyewe. Malizeni wenyewe. Uaneni wenyewe. Wa kwanza afe. Hapo anataka kuchukua moyo wake. Anataka kuchukua moyo wake. Ua, ua haraka. Uaneni wenyewe haraka. Haraka, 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 haraka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Teketezeni. Uaneni haraka. Uaneni haraka. Kwa jina la Yesu. Ua, ua, ua. Maliza. Maliza haraka. Aha. Aha. Tulia, tulia. Tulia. Sogea hapa haraka. Ah ah. Mwambie mwenzako leo ni leo. Lazima wateketee leo. Shh. Njoo hapa haraka, njoo. Simama hapo. Simama. Shika mkono. Shika mkono. Shika mkono wake haraka kwa jina la Yesu. Kwa nguvu. Kwa nguvu. Ah. Ah. Aha. Eh. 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 Mwingine ametokea. Aha. Aha. Ufalme unapiganika. Leo ufalme wao unafitinika. Ufalme wao leo unafitinika. Hawawezi kusimama. Hawezi kusimama leo ufalme. Suguye. Uwe hai. Uwe hai. Sikiliza, hawa ndio waliokuwa wanashika baraka zako. Hawa ndio waliozuia usizae. Hawa ndio waliozuia usiwe na fedha. Angalia leo kuzimu, sizungumzii wachawi kwenye vibanda, nazungumzia kuzimu chini ya maji. Leo kuzimu imetaaluki, lazima wakuachie. Na ndio maana nilikuambia ratiba yoyote ya kuzimu ya kichawi usikubali ikurahisishie au iairishe safari ya kuja hapa. Kwa sababu Mungu alikuwa anajua leo unakuja kupata nini. Hey, come here.
Filamu.
Naitaka damu yangu uliyokunywa, naitaka leo na nyama. Mshenzi wewe, nataka nyama yangu.
Unataka nini?
Nataka nyama zangu na damu zangu alizokunywa.
Alikunywa nini?
Kunywa damu zangu.
Lini?
Leo kanywa, majuzi yote anakunywa. Leo zamu yake anajishaua, leo unatoa. Mimi I am Lucifer, leo nakumaliza. I kill you. I kill you.
Rudisha, mwanangu.
I will kill you. I kill you. I hate you.
Rudisha.
I
Mrudisha.
Mbona Suguye hawamshiki?
Rudisha mwanangu. Rudisha. Mrudishe. Mrudishe. Rudisha. Mrudishe mwanangu, umempeleka wapi? Mtoe baharini. Mtoe. Mtoe baharini.
Namtoa. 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 Sitakupa.
Mlete mwanangu. Mlete mwanangu. Mtoe baharini. Mtoe. Mtoe mwanangu. Mtoe mwanangu. Mtoe.
Namtoa.
Mlete.
Namleta.
Mlete.
Namleta.
Mlete. Mlete. Mlete mwanangu. Mlete mwanangu. Mlete. Mlete mwanangu. Mlete mwanangu.
Niache.
Mlete haraka. Mlete haraka mwanangu. Mlete. Mlete mwanangu. Mlete mwanangu. Mlete.
Achia, achia. Achia.
Mlete. Mlete. Mlete.
Piga magoti chini haraka. Piga magoti chini haraka. Chini. Piga haraka. Wait, kimya. Nyamaza. Nyamaza, nyamaza. Nyamaza kimya kwa jina la Yesu. Kimya. Kimya. Kuanzia sasa sikia sauti ya nabii. Ninawachomoa mlikoshikiliwa. Ninawaleta hapa muwe wazima na ufahamu sawa sawa kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa sema amen kwa nguvu. Tayari. Naomba wahudumu wasaidieni hawa, wakae hapo. Wakae hapo. Tayari, mshangilie Bwana. Beba, beba, mbebe. Bebe, wawekeni pale. Wasaidieni pale. Okota hii hapo. Mkufu uko wapi? Okay, weke viweke sawa sawa. Nisikilize, Mungu alikuwa anakuonyesha kwa makusudi kwamba adui zako wamechanganyikiwa, wanapigana kule wenyewe kwa wenyewe. Sikiliza, unajua kazi ya Mungu sio maigizo. Ni kwa watu sahihi walioitwa na Mungu kufanya hiyo kazi. Nataka umwamini Mungu kwamba yuko kwa ajili yako leo. Na atakachokufanyia Mungu leo, naomba usiogope kushuhudia kwa nguvu. Unanisikia sawa sawa? Unanisikia sawa sawa eh? Mapambano yaliyokuwa yanafanyika hapa, usizani kwamba katika hali ya kawaida, kanisa la kawaida unaweza kuona kitu kama hiki. Huwezi. Hata kama wanakemea mapepo wanafanya nini, hauwezi kuona kitu kama hiki. Ufalme upigane kwa ufalme, hamna. Huu ulikuwa ni ufalme wa Ibilisi wenyewe kwa wenyewe ndio. Kumbuka kipindi cha Gideon.
Alipokuwa anakwenda kuwapiga maadui, alikuwa peke yake, lakini Mungu akamwambia, nitawafanya adui zako wapigane wenyewe kwa wenyewe. Wewe utakachokifanya, akamwambia utakachokifanya, waambie wana wa Israeli wapige kelele tu, waseme upanga wa Gideoni na wa Bwana. Upanga wa Gideoni na wa Bwana. Kwa hiyo walivyoenda wana wa Israeli wakawa wanasema hivyo, upanga wa Gideoni na wa Bwana. Kwa hiyo kule maadui wakawa wanapigana wenyewe mapanga, wanachinjana wenyewe. Wakawa wanachinjana wenyewe maadui wenyewe. Umeona ilikuwa inafanyika hapa, ishara mbalimbali hapa, kupuliza, kuchukua moyo, kufanya nini, kunywa damu, kufanya kitu gani, ulikuwa unaona maana yake adui zao kule waliko sasa hivi wako wanauana. Hawa wameshaachiliwa, hawa wako salama tayari kuanzia leo. Unanisikia? Hawa wako salama, lakini adui zao kule waliko saizi ninakwambia wanachinjana bado mpaka ibada hii iishe. Watachinjana mpaka ibada hii iishe. Na wanachinjana kwa sababu gani? Wanachinjana kwa sababu wanapambana kuachilia afya yako, wanapambana kuachilia pesa zako, wanapambana kuachilia familia yako, wanapambana kuachilia afya yako.
Mimi ni Prophet Suguye kutoka WRM Kivule Matembele ya Pili, na niko tena kwenye runinga yako. Unajua kabisa kwamba Prophet anapotokea kuna kitu ambacho anataka kukuhabarisha, anataka kukujulisha, anataka kukuelimisha. Na inawezekana kitu ambacho unakwenda kukiona leo au kukisikia huenda kimetokea kwenye familia yako au kipo kwenye familia yako au familia ya rafiki yako au ndugu yako au jirani yako au jamaa yoyote ambaye unamfahamu. Lakini kikubwa ni nini? Kikubwa ni kwamba kuna shuhuda nyingi ambazo umekuwa ukizisikia kwenye WMTV kama za kina Rehema, za kina Esther, shuhuda nzito za watu walikuwa wanafanya mambo makubwa mazito. Leo tunazungumza wamekuwa ni watu wapya na Mungu anaonekania, amewabariki, wanaishi maisha mapya mazuri mbali ya uonevu na ibilisi. Sasa kuna lingine ambalo ni zito ambalo unaweza ukalishangaa, na hili si lingine, lile ambalo la dada mmoja ambaye anaitwa Diana na kaka mmoja ambaye anaitwa Philemon. Hawa ni vijana ambao walikuwepo WRM kwenye ibada ya maombezi, lakini wakiwa mahali pale waliweza kukutana na mkono wa Prophet Suguye, na kuna mambo makubwa na mazito ambayo yalitokea kwao, na haya ningetamani sana uweze kuyasikia, uweze kuyaona. Unaweza kuona clip fulani zikawa zinapita kwenye screen yako. Clip zinapita kwenye screen yako, action kadhaa hapo unaziona. Hawa ni wao au ni huyo mmoja wa kiume ni Philemon na huyo wa kike ni Diana, namna ambavyo Mungu alikuwa anawahudumia. Kulikuwa na vitu vya ajabu, vitu vya kushangaza. Nisipoteze muda, ningetamani sana niwakaribishe, niwalete kwako uweze kuona. Labda nianze kumkaribisha na ladies first, Diana. Diana, karibu sana. Huyu ni Diana. Huyu ni Diana ambaye amefika sasa, lakini hayuko peke yake Diana. Diana yuko pamoja na Philemon. Philemon, karibu. Karibu. Huyu anayeingia ni Philemon. Huyu ni Philemon, na unaweza kuona niko nao Diana, binti mzuri, na naye pia hapa Philemon, kijana mzuri kabisa, so handsome. Ni wakati wa kumkaribisha dada Diana aweze kutusalimia. Diana, karibu.
Asante. Naitwa Diana, nimetokea Majoe na miaka 18.
Anaitwa Diana, ametokea Majoe na ana miaka 18. Unasoma?
Yeah.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Kidato cha pili. Okay, usikama utujali shule gani?
Juhudi.
Juhudi. Uko form 2. Okay. Hapa pia tuna Brother Philemon. Ningetamani yeye mwenyewe, huenda mimi nilikosea kutaja jina lake, atuambie yeye ni nani na ana miaka mingapi na kama anasoma anatokea wapi. Jina lako nani?
Naitwa Philemon Meshack.
Una miaka mingapi?
Miaka 19.
Miaka 19. Unasoma?
Hapana. Kwa sababu sisomi, kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa na nguvu za giza, kwa sababu zilikuwa zinanifanya nishindwe kusoma.
Aha, na uliishia form ngapi?
Yaani ni form 1 tu.
Umeishia form 1. Okay. Na unaishi wapi?
Vingunguti.
Vingunguti. Diana unaishi Kivule?
Majohe.
Majohe. Na wewe unaishi Vingunguti?
Vingunguti.
Okay. Unaweza kuona Majohe, Vingunguti. Kwa hiyo leo unasema nabii mbona akawachukua wawili kwa nini? Nimechukua kwa sababu scenario zao katika ulimwengu wa roho zinafanana. Kesi zao zinafanana, matukio yao yanafanana. Na kuna namna ambavyo walikuwa wanafahamiana before. Utaona kusikia mbele ya safari. Diana, natamani kujua kitu kimoja nikianza kwako. Nini kilikuleta WRM?
Nilikuja WRM kwa ajili ya maombi. Ni kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa na nguvu za giza toka nilikuwa na miaka 2.
Tangu ukiwa na miaka 2 ulikuwa na nguvu za giza?
Ndio.
Nani alikwambia ulikuwa na nguvu za giza tangu ukiwa na miaka 2? Sababu miaka 2 ni mtoto na ni vigumu sana kujitambua wewe mwenyewe. Nani alikuhadithia hizo taarifa za miaka 2 na nguvu za giza?
Alinihadithia dada yangu na akiwepo na babu yangu.
Dada yako ambaye umezaliwa naye?
Hapana. Ni jirani.
Ni jirani yako.
Yeah.
Okay, ndo alikwambia tangu ukiwa na miaka 2 ulikuwa na nguvu za giza.
Ndio.
Yeye alikuwa na wakati unakuwa.
Ndio.
Na babu akakuhadithia.
Yeah.
Ndio. Sasa ulikuja kujitambua mwenyewe baadaye baada ya kuwa umepata akili hivi?
Ndio, nilikuwa nimekuja kujitambua.
Kwamba uko hivyo.
Yeah.
Ulijuaje kwamba wewe una nguvu za giza?
Kwa sababu usiku nilikuwa silali nyumbani. Nilikuwa naenda kule kufanya kazi, nilikuwa kama malkia msaidizi. Yeah.
Usiku ulikuwa nyumbani na ulikuwa unakwenda kufanya, unaenda kuishi kule kufanya kazi kule kama ulikuwa malkia msaidizi. Kuna vitu kidogo tunataka tujifunze hapo na mtazamaji wetu anatazama wakati huu. Ulijuaje kwamba wewe ni malkia msaidizi?
Kwa sababu nilikuwa na pete na nilikuwa na taji ambalo wanavaga sana malkia, na pia mimi ndo nilikuwa nani mkubwa, malkia mkubwa ananituma mimi kazi, naenda kuambia watu, naenda kufanya. Wakishindwa lazima waje kuniita mimi kwa sababu mimi nilikuwa na nguvu kuliko yule malkia msaidizi, sababu nilikuwa na nyota kali.
Aha. Ilikuwa kuwaje au ulipewaje ile pete na ulipewaje ile taji?
Nilipewa sababu walinipenda. Nilipofika pale akasema huyu anafaa kuwa malkia, inabidi tumpe pete kwa ajili ya kumsaidia nguvu. Akishindwa yeye, hii pete inamsaidia kumuongezea nguvu.
Aha, kwa hiyo wao kimsingi walikulea tangu ukiwa na miaka 2.
Ndio.
Na baadaye sasa ulipokuwa umekuwa kuwa wakakuona wakasema kwamba unafaa.
Ndio.
Kwamba unafaa kuwa malkia msaidizi na unaweza ukawa na nguvu kubwa.
Ndio.
Aha. Inawezekana waliona pia na ujasiri uliokuwa nao. Kwa hiyo wakakupa pete, wakakupa na taji, wakakuvesha.
Ndio.
Aha. Sasa baada ya kuveshwa pete na ile taji ukawa nao, sasa ukawa malkia msaidizi. Na tunatamani kujua katika ulimwengu wa roho, katika zile nguvu sasa za giza, katika nguvu zile za kishirikina na kichawi, vitu gani ambavyo ulikuwa unavifanya kama malkia msaidizi?
Nilikuwa nafanya kama leo tukiona tumeishiwa chakula chetu ambao nilikuwa na damu na nyama za watu. Nakaa na watuma watu. Wakishindwa naenda mimi mwenyewe kwa sababu tulikuwa sio hapa, hatufanyi kazi hapa Tanzania, tulikuwa tunaenda nchi za nchi.
Kama nchi gani?
Nigeria. Sana sana nilikuwa Nigeria kwa sababu mimi nilikuwa sio kama mchawi kabisa, na kama nilikuwa kabisa nashiriki katika majengo ya ibada za Freemason.
Aha, nataka kujua mbali ya Nigeria nchi gani nyingine ulishawahi kwenda kama unazikumbuka?
Nilikuwa ni Nigeria, tukaenda na India, ndo nazozikumbuka kwa sasa.
Unakumbuka Nigeria na India. Na kwa hiyo wewe walikuwa wanakutuma kwenda kuchukua damu au wewe walikuwa wanakutuma uende kwa wasaidizi wako tena wa chini kwenda kuwatuma wa kuchukua damu?
Mimi ndo nilikuwa nawatuma, lakini wale wanakuwa wanashindwa, hawana nguvu. Kwa hiyo nikienda mimi mwenyewe nakuwa naweza.
Aha, sasa ulipokuwa ukienda ulikuwa unachukua zile damu, ulikuwa unachukuaje?
Nilikuwa nachukua damu kama ni mtu ambaye tumetoka tumempenda, tunataka naye awe katika Freemason. Nilikuwa na mkono ambao nilikuwa na kucha ndefu. Naingiza, najua huyu mtu leo yupo kwenye siku zake. Nachukua kidole changu naingiza kwenye sehemu zake za siri, natoa damu. Ile damu nikitoa na sisi tunajichanja, tunakuwa tunachanganya. Kwa hiyo inakuwa kwenye maagano ambapo mimi na yeye akitaka kwenda kuchukua damu za watu anakuwa ashindwi. Kama atakisema kupindua magari anakuwa ashindwi. Anaenda anafanya kitu anachokitaka.
Okay, nashukuru sana. Nikurudishe nyuma kidogo. Freemason maana yake ni wajenzi huru. Sasa wajenzi huru na huku kwenye uchawi unaona sema ndio kwenye kikundi cha Freemason. Unaweza kutueleza kidogo hawa ni wajenzi huru, watu wanapambana na mambo ya kujenga uchumi za nchi mbalimbali, nini, wenye uwezo wa kifedha. Wewe hii imeingia ingiaje mpaka ukawa kule? Na nataka kujua hapo.
Kwa sababu mimi No.
ulikuwa unajenga?
Kwa sababu mimi Nilikuwa nikienda kule kwenye uchawi, sababu wachawi wengi sana wanashirikiana na mafreemason katika ibada zao. Inakuwa Freemason ni watu ambao hawapendi uchumi wa mtu, hawapendi maendeleo ya mtu yoyote.
Freemason ni watu gani?
Kama watu wanavyosema Freemason unakuwa tajiri lakini kwa sio utajiri wa halali,
Wanachama wake wengi ni watu wenye tabia gani? Watu wa aina gani? Ni watu wa kawaida au watu ambao ni wachawi, washirikina? Ni watu wa aina gani?
sio wa kawaida. Kuna wengine wanakuwa wa kawaida, wengine sio wa kawaida. Wale ambao ni wakubwa wanakuwa sio wa kawaida.
Okay, kwa hiyo sasa watu kile kuna Freemason na sasa ukawa unajiingiza kwenye ibada zao. Ibada zao zinafanyikaje?
Ibada zao unakuwa ukiingia kule, kama wewe ni mkuu ambao wanakujua ni malkia, kuna mavazi meupe mnapewa, na mkifika mlangoni mnapaka damu kwenye paji la uso na kwenye kifua. Hizo damu mnazokuwa mmepaka zinakuwa ni nembo zinawajulisha.
Nembo zinawajulisha. Nembo zao zikoje?
Nembo zao kuna nembo nyingi, kama kuna kichwa cha mbwa, na kama imekaa kuna kingine kama imekaa pembe tatu. Imekaa pembe tatu na nyingine ni pembe tatu lakini katikati kuna jicho kubwa. Hizo ndo alama zao, na alama zao nyingi lakini kwa sasa hivi sizikumbuki tena.
Sasa hivi zikumbuki tena, lakini wana alama zao nyingi.
Nyingi.
Okay. Sasa unapoenda kuchukua damu, umeshatuambia kwamba kuna namna wewe kutoa damu, kuwachanganyia na wale wengine na hivyo ndio damu inatoka hivyo. Je, vipi swala la kusababisha ajali na kupata damu labda na kumfuata mtu labda kwenda kumua nyumbani kwake, umeshawahi kuifanya?
Nishawahi kuifanya tena mara nyingi sana.
Ni kama mara ngapi
Mara nyingi, yani hata kukumbuka sikumbuki, lakini ni mara nyingi sana.
ulikuwa unafanya fanyaje?
Naenda nikiingia ni kama kwenye kusababisha ajali. Najua hapa gari linafika sehemu fulani, na kama sisi tunakuwa tuna vituo vyetu, kila sehemu kunakuwa kuna kituo. Kwa hiyo mimi nikifika naingia kwenye gari. Yule dereva yule namtoa, naingia mimi naendesha gari. Kwa hiyo naendesha, nikishafika sehemu naachia pale ule ninapokuwa naendesha naachia, kwa hiyo gari linaweza likapata ajali kwa mazingira ya kutatanisha ambayo mtu hawezi akajua, kuta tu limepinduka, tunakuwa sisi tumesababisha nyingi.
Na pale ndio mnapata damu.
Ndio.
Mnachukua damu kama lita ngapi?
Damu unategemeana na kuambiwa tunataka labda lita 10, lita 5. Sana sana sisi tulikuwa tunachukua damu nyingi, hatuwezi tukabakisha kwa sababu unaweza ukichukua damu zikibaki kule unakuja unalaumiwa, unatakiwa ziwe damu ziwe nyingi.
Sawa. Na ile damu mnapokuwa mmechukua, mbali na kuinywa kule mnakoenda, kitu gani kingine mnafanyia ile damu?
Ile damu tunaweka kama silaha yetu. Kwa sababu kama unaweza ukawa umechukua ile damu umeweka, wakuja kukwambia leo tunaona katika kamera zetu au wanakuwa wana picha zao. Wanasema leo kuna mtu anakuja nyumbani kwako anataka kukuombea. Sasa hii damu tunakupa na tunakuongezea nguvu kwa ajili ya kupambana naye. Kwa hiyo tunakuwa ile damu unakuwa unainywa, unaiweka na nyingine unapaka mkononi. Kwa hiyo mtu akija kuombea unakuwa kama kuna silaha unamrushia.
Okay, nashukuru sana kwa maelezo haya. Mpenzi mtazamaji, huyu ni dada yetu Diana ambaye unaweza kumuona hapo kwenye skrini yako anapita wakati wa maombezi. Angalia anavyokuwa anapambana, anapata shida hapo kwenye skrini yako. Hapo ni kipindi cha mchakato wakati mimi ninamwombea kutaka kumchomoa katika mikono ya adui, kumfanya yeye mwanadamu ambaye ni halisi kama alivyoumbwa na Mungu. Amesema kwamba changamoto hii aliipata tangu akiwa na miaka 2. Kwa hiyo ujue kumwacha wakati mwingine nyumbani mtoto wako pasipo kumpeleka katika nyumba ya Mungu yenye nguvu ya Mungu ni hatari kubwa sana. Unaweza ukaja kulea mtoto ambaye si sawasawa, si sahihi, na mwisho siku ukapata shida. Kuwa mwangalifu sana na mahali ambako mwanao unampeleka kwenda kuabudu. Sasa ni wakati mzuri tena, natamani niongee na brother Philemon kabla sirudi tena kwa dada Diana. Philemon, unajisikiaje?
Naam. Najisikia furaha sana nabii. Sana.
Nimefurahi sana kuwa na wewe.
Asante. Amina.
Kuna kitu umeniambia kwamba hujamaliza masomo, umeishia form 1 kwa sababu ya nguvu za giza. Na mimi ningetamani kujua ni kitu gani hasa kilikuleta WRM?
Kwa sababu kuna siku nilikuwa naangalia TV WRM kwa rafiki yangu, nilienda kumtembelea. Nilivutiwa na ushuhuda wa mtendakazi, alikuja alitoa ushuhuda. Nilivutiwa nayo, nikasema nitakuja siku moja. Nikaja hapa sana.
Unakumbuka kidogo tulioshuhuda, kidogo tulikuwa tunazungumzia nini?
Ulikuwa unazungumzia alikuwa anasema kwamba ataponda vichwa, waeni maadui zake wataponda vichwa. Nilivutiwa sana na ushuhuda ule kwa sababu Nilikuwa siendi kanisani.
Yule mtendakazi ambaye alikuwa anasema kwamba nabii alisema kwamba leo watapondwa vichwa, maadui zetu watapigwa, akawa anasema kwamba ni kweli wachawi wamepigwa, nimeona wanakung'utwa nyumbani.
Ndio.
Aha, ndio ule.
Nilivutiwa nao sana.
Nageuka, yule mtu ambaye alikuwa amesimama ubavuni ameyayuka. Baada ya muda nilinyanyuka, nikashtuka, nikawa nawaangalia, nikaona kipigo kikaanza. Kama alivyosema nabii, unawaponda vichwa, basi walikung'utwa. Yaani nilipokuja kuamka ni kweli watu wakawa wanapigwa nje. Nilipokuja kushtuka ni kweli wachawi walikuwa wanapigwa nje. Mtu analia mama we, mama we, mama we, mama we.
Nikasema lazima nitaenda, lazima.
Kwani kipindi hiko ulipokuwa unavutiwa nao ushuhuda, wewe ulikuwa na nguvu za kichawi?
Ndio.
Ilikuanza lini hiyo changamoto ya nguvu za kichawi? Ulijuaje kwamba sasa hizi ni nguvu za kichawi?
Toka shule ya msingi, kwa sababu kuna hali zilikuwa zinanitokea kwamba nilikuwa nabadilika kimwili, hata jinsi yangu ilikuwa tofauti sana na watu wengine ambao niliokuwa nawaona na ambao nilikuwa naishi nao. Pia vile vile hii hali aliniambia mamangu mdogo kwamba una nguvu hizo. Kwa sababu kuna siku nilienda nyumbani kwake akaniombea akasema mbona una nguvu za kichawi? Kaambia na nguvu za kichawi kwa nini? Kaambia nilikuwa naomba lakini ulidondoka. Nikamwambia akazidi kuniombea, akazidi kuniombea kwa sababu kuna maji alinipatia alikuwa anatoka nao Nigeria. Alinunua. Nikasema sasa nikawa natumia lakini
maji kama ya upako hivi.
Nikawa natumia lakini bado hali ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Lakini yani hali hiyo ikawa inanisababishia sana hata kufeli kwangu masomo yangu, ndio maana.
Hapo unakumbuka ulikuwa kidato cha ngapi au ulikuwa darasa la ngapi?
Form 1.
Hapo ulikuwa form 1. Shule gani?
Green Acres.
Green Acres. Ndio.
Hali ile bado inaendelea kuwa mbaya.
Tabia zako shule zilikuwaje?
Nilikuwa sana napenda sana kuongea na wanawake. Yaani sana. Kwa napenda. Yaani hata yaani navutiwa sana na jinsia ya kiume. Navutiwa sana. Yaani nakuwa nabadilika hata kimaumbile.
Unakuwa kama mdada. Kipindi kile ile nguvu ilipokuwa imekujia, sawa, unaweza ukasema kwamba kwanza kulikuwa umevamiwa na majini mahaba.
Ndio.
Yalikuwa yanakujia wakati gani?
Usiku.
Usiku. Na yalikuwa ya jinsia gani?
Ya kike.
Ya kike. Kwa hiyo ilikuwa ukifika mchana kama uko shule unapenda kukaa na dada dada.
Ndio.
Na baada ya kuwa na hii hisia za kuwa kama dada na nini, ulishawahi kuingia katika vitendo vya kishoga?
Ndio.
Ulifanya kwa muda gani?
Miaka 4.
Miaka 4.
Ndio.
Kwa hiyo katika miaka 4 ulikuwa na nguvu ambayo sio ya kwako, inakuendesha kufanya tabia ambazo mwenyewe huzitaki.
Ndio.
Aha, kwa hiyo ulipona sasa kipindi kile ukasema hapa nitapata msaada.
Ndio.
Ulipona kipindi kwenye TV.
Ndio.
Lakini mbali na vile vitendo ulivyokuwa unavifanya, mambo gani mengine ulikuwa unayafanya kwenye ulimwengu wa roho ambayo aidha yanaweza yakawa yana relate au yanaoana, yanafanana na alikuwa anayafanya Diana?
Ndio, ni kweli kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi pamoja mimi na yeye.
Aa.
Ndio.
Na Diana?
Ndio.
Wewe ulikuwa Green Acres?
Ndio.
Wewe unaishi Vingunguti?
Ndio.
Na Diana, unasema Diana ulikuwa unaishi Na unasoma?
Majoe. Juhudi.
Juhudi iko wapi?
Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Mlikuwa mnafahamiana vipi?
Tulikuwa tunafahamiana kule kwa sababu kazi tulikuwa tunafanya pamoja. Lakini huku tulikuwa hatujawahi kukutana.
Duniani mlikuwa hamjawahi kukutana. Lakini kule kuzimu kule kwenye nguvu za kichawi kule mlikuwa mnakutana mnafanya kazi pamoja.
Ndio.
Kazi gani ulikuwa unazifanya?
Kazi ambazo alizokuwa anasema Diana ni hizo hizo ambazo tulizokuwa tunafanya wote.
Wewe ushawahi kufanya nini?
Nilikuwa nakula mimba za watu vile vile, kwamba alivyosema Diana na ndio hivyo hivyo nilivyokuwa nafanya, kwa sababu pia vile vile nilikuwa na mfalme msaidizi.
Kama usipojali kufunguka zaidi, wewe ulikuwa unakulaje mimba za watu? Unafika unaenda kwenye tumbo unaanza kutafuna tumbo lile moja kwa moja lote, au ulikuwa unakula kulaje?
Hapana. Vile vile mkono wangu wa kushoto yani kwamba ulikuwa na nguvu sana, hata wanafunzi wenzangu vile vile walikuwa yani wananiogopa sana hata nikiwa shuleni. Yani kwamba ikitokea hivyo Kwamba nimeambiwa kwamba niende nikachukue damu, si ndio? Naenda usiku kwa sababu kazi nyingi sana tunafanyaga saa 7, saa 8. Naenda kwenye ile mimba. Kwenye mkono wa kushoto, kwenye kidole changu hiki cha kidogo, nachoma ile mimba. Damu Chini ya kitovu.
Unachoma kwenye kitovu? Chini ya kitovu.
Nachukua ile damu. Nikishachukua ile damu naipeleka kule. Nikishapeleka kule wanaiweka. Wakishaiweka wanaunganisha, yani wanaunganisha ile damu na sisi hapa. Kwamba anakuwa yani sema wanakuwa wako yani kwenye agano tunakuwa tuko pamoja.
Kwa hiyo pale sasa ndio unachomoa ile mimba. Na pale unaichukua ile mimba, ukichukua mimba unaipeleka wapi?
Kule kule nilipotumwa.
Ulikotumwa kule.
Ndio.
Ikipelekwa kule inafanyiwa nini?
Tunakula.
Ah, mnakula.
Ndio.
Mnakula kwa kuichemsha mbichi au mnakula
mbichi hivyo hivyo?
Na vitu gani vingine ambavyo ulikuwa unavifanya mbali na kutoa mimba?
Kwenye hiyo hali ambayo nakwambia kwamba nilokuwa nayo huku ya jini, yani jini la maba lilikuwa linanisumbua, kwamba hata nikiona kwenye simu mdada mvulana mzuri lazima nitamtongoza. Lazima na lazima atakubali.
Ulikuwa unamtongozaje, unamfanyaje? Unamtumia message, unampigia au unafanya mambo fulani ya kichawi kama ni yapi hayo mpaka ukimtongoza anakubali?
Kwa maneno pia yanatosha. Namtumia maneno, lazima atakubali. Akishakubali naongea naye, yani nakuwa sio mimi. Yani sauti, hata sauti inabadilika pia. Nakuwa sio mimi, naongea naye kukutana lakini hatukutani.
Kukutana mkutani kivipi hapo? Hebu weka wazi, kukutana mkutani kivipi?
Kwa sababu nikishaongea naye na yani katika ile hali nakuwa na, yani na sauti ya kisichana. Nakuwa yani na maumbile ya kisichana. Kukutana naye siwezi kukutana naye kwa sababu umbile langu la jinsia ya kiume.
Aha. Na akikubali sasa anataka kukutana na wewe, unampataje?
Siwezi kukutana naye.
Sasa umeshamtongoza amekukubalia? Au unajibadilisha unakuwa jini unakwenda kumfuata kule afu unakutana na kufanya mapenzi?
Ndio. Yaani na mwili unakuwa sio mimi. Kwa anapofanya na mimi mapenzi anakuwa yani nakuwa sifanyi naye mimi, anafanya yule jini.
Aha, okay. Kwa hiyo ni kama unawafanyia kazi wale. Kwa hiyo wewe unatongoza, anakubali. Akishakubali jini anaenda kufanya kazi. Kwa hiyo ni kama mtumwa wa wale majini.
Ndio.
Wow. Sawa. Mpenzi mtazamaji, unaweza kuona namna ambavyo kazi zinafanyika. Kazi hizi ni kazi za katika ulimwengu wa giza, katika ulimwengu wa roho. Na sisi wanadamu tunaishi katika ulimwengu mbili. Kuna ulimwengu wa kugusa na ulimwengu kutokugusa. Ulimwengu wa kugusa ni dhahiri kabisa, ni huo ambao unauona kwenye screen yako unayoiona. Huo ni ulimwengu wa kugusa. Huyo unayezungumza naye, unamgusa mkeo, rafiki yako, mwanao, mama yako. Huo ni ulimwengu wa kugusa. Unachukua maji unakunywa, huo ni ulimwengu wa kugusa. It's a physical world. Lakini tuna ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho sio ulimwengu wa kugusa. Huwezi kugusa, huwezi kabisa kuona kwa macho ya nyama. Ulimwengu huu unaitwa ulimwengu wa kiroho, ni spiritual realm. Ulimwengu wa kiroho ndio ambao unatawaliwa na mamlaka ya giza. Na ulimwengu huu kibibilia ndio unao control ulimwengu wa mwili. Mambo mengi mabaya yanayokukuta katika ulimwengu wa mwili yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama kwenye ulimwengu wa roho mambo yako hayajakaa sawa sawa, hauko vizuri na Mungu, lazima katika ulimwengu wa mwili utaharibikiwa. Na wachawi sasa hawa, nguvu za giza zinafanya kazi katika ulimwengu wa roho, mahali ambako mwanadamu ameasisiwa. Kumbuka mwanadamu ni roho anayeishi katika mwili. Yes, mwanadamu ni roho anayeishi katika mwili. Yaani wewe ulivyo hivyo, wewe ni roho lakini unaishi katika mwili. Maana yake inayofanya kazi ni roho yako. Sasa roho yako kama iko connected na nguvu za giza katika mwili, hauwezi kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa. Nguvu zote ambazo zinamkuta mwanadamu duniani hapa zinazomfanya asifanikiwe, elewa zimeanzia katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana unaona sasa ikitokea mtumishi wa Mungu, Mungu kamuita kama ninavyozungumza hapa, mambo mazito hufanyia kwenye ulimwengu wa roho. Mambo mazito hutokea kwenye ulimwengu wa roho. Na mtazamaji, najua umekuwa ukivutiwa sana na kipindi hiki ambacho kimekuwa baraka kwako, na unaweza ukawa unashangaa kwa nini haya yanatokea. Yanatokea kwa sababu shetani yupo kazini, kwa sababu kuna mamlaka ya giza, na kwenye mamlaka ya giza kuna mamlaka ya nuru. Mamlaka nuru ni mamlaka ya Yesu Kristo. Basi sasa ningetamani sana niweze kumwacha kidogo kaka Philemon, lakini nije kwa dada Diana. Dada Diana, kuna kitu anakizungumza Philemon kwamba mlikuwa mnafanya kazi pamoja, lakini katika ulimwengu ule wa giza kule kuzimu na nini, ila duniani huku mlikuwa mfahamiani. Ni kweli?
Ndio, ni kweli.
Wewe ulikuwa unamfahamu hivyo?
Mimi nilikuwa simfahamu katika duniani, simfahamu, lakini kule nilikuwa namfahamu.
Duniani ulikuwa mfahamu, ila kule ulikuwa unamfahamu.
Ndio.
Na nguvu mlizokuwa mmepewa zinafananaje?
Kwa sababu mimi nilikuwa na nguvu kubwa kuzidi yeye, kwa sababu yeye kazi alikuwa afanyi kwa uaminifu. Akiambiwa akaenda kutoa mimba, anakuwa kwanza yeye kula. Anakuwa anakula yeye, alafu sasa anatuletea saa nyingine sasa nimemshindwa.
Alikuwa na uchu.
Ndio.
Philemon alikuwa na uchu.
Ndio.
Hatari.
Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa yani malkia ambaye mwenye nguvu kuzidi yeye, kwa sababu mimi ndo nilikuwa na yani nikisema nitaka nimue Philemon, lakini kwa kule alikuwa haitwi Philemon, tulikuwa tunamuita Hasani.
Mlikuwa mnamuita Hasani kule.
Ndio.
Hilo jina unalifahamu?
Ndio.
Ulikuwa unaitwa Hasani?
Ndio.
Sio Philemon.
Ndio.
Okay, kuna kitu nataka nijue kutoka kwako. Wakati unafanya hivi vitendo, ni athari gani ulikuwa unaipata huku duniani sasa? Au vitendo hivi viliathiri vipi maisha yako?
Kwa sababu duniani nikirudi kama asubuhi tunaamka, saa nyingine nakuwa nachoka, nikienda shule nalala, sisomi. Na pili watu walikuwa wananikimbia. Wanaambia msicheze naye yule ana tabia mbovu, msiwe mtu karibu. Kwa watu walikuwa wananikimbia, wananitenga, nilikuwa maisha peke yangu, lakini dadangu alikuwa anitengi. Japokuwa nilikuwa na tabia mbaya, lakini alikuwa zaidi anakuwa karibu na mimi.
Dada yako yupi?
Anaitwa Rebecca.
Rebecca. Okay, mpenzi mtazamaji, Rebecca tuko naye mahali hapa kwenye interview. Ningetamani kidogo Rebecca afike, alafu usikie angalau kidogo anamfahamuje, alafu tuendelee na hizi interview. Leo ni tuna baraka kubwa sana mbele za Mungu. Rebecca, karibu sana dada Rebecca.
Kwa jina naitwa Rebecca Benjamin Fungo. Mimi kwa sasa hivi nimemaliza chuo nasubiria ajira. Kwa hapa nimekuja na Diana, ambaye Diana ni mdogo wangu, kwa upande mwingine ni kama jirani yangu, ambaye tumeishi kwa muda wa miaka mingi tangia angali akiwa mdogo, anaishi na babu yake na bibi yake. Ila kwa sasa hivi bibi yake amefariki, sasa hivi anaishi na babu yake.
Umemfahamu Diana akiwa na miaka mingapi?
Diana nimemfahamu mimi akiwa na miaka 4, kutokana na historia yake alikuwa anasumbuliwa na nguvu za giza. Kuna kipindi alikuwa anakujaga sana nyumbani. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni Alhamisi, alikuja nyumbani tukakaa naye. Baadaye kwenye mida saa 6 hivi alikuwa akibadilika. Kwa ile hali wakina mama wakaanza wakaogopa. Wakasema ngoja tuwapigie simu baadhi ya wahudumu kule kanisani tulipokuwa tunasali, wakawapigia wakawa wamekuja, tukamwona Diana anakimbia nje, baadaye tukamrudisha ndani. Kwa baadaye babu yake tukaja tukamuelezea, ndo tukaingia kwao. Jinsi wale wahudumu walivyokuwa wanatoa maombi, ndo hapo hapo sasa Diana akawa si yeye ila pepo aliyokuwa ndani yake ndo alikuwa anaongea vitu kama vile.
Kipindi hiko mlikuwa mjaanza kuja naye hapa, mjafahamu ya kumleta hapa.
Hatukuwa hatujafahamu kwamba hapa kuna huduma WRM kwa watu wanapokea na kufunguliwa. Kwa baada ya hapo Diana alivyokuwa anaombewa yeye kwenye nafsi yake, kwa ile hali ya kimapepo akawa anaongea, ni kweli mimi nilikuwa nasumbuliwa na nguvu za giza kwa miaka 2. Ndo wale wahudumu ambao tulikuwa nao pale wakawa wanamuoji sasa, akawa anaongea sasa kuwa yeye alikuwa ni malkia, alikuwa anatumikishwa tangia akiwa na miaka 2 huko majini baharini, alafu alikuwa ni malkia mkubwa, alafu kwenye mkono wake wa kushoto alikuwa na pete 2 na kiunoni walimfunga shanga na miguuni kwenye vidole vyote hivi 4. Yeye hajazungumza hiyo habari, ila kwa yeye jinsi pepo lile lilivyokuwa linaongea, kuna baadhi ya rekodi zake ambayo tulikuwa tumerekodi kwenye daftari. Ni kweli alikuwa na pete hizo 4 miguuni. Kwa ile hali alivyokuwa anaombewa alikuwa anabadilika badilika. Kwa baadhi ya watu pamoja na bibi baadhi marehemu kabla hajafariki, kwa hiyo hali walikuwa wanamuogopa, na zaidi ya mazingira ya nyumbani walikuwa wanamuogopa kwa kile kitendo jinsi walivyokuwa wanakifanya. Sikuweza kumwacha peke yake, bali nilikuwa pamoja naye. Ni hiyo hali ambayo ilikuwa inamsumbua.
Sasa wale walipokuwa wanamuombea na nini, alipata msaada wowote?
Hakupata msaada wote kwa kweli.
Sawa. Baada ya kukosa huo msaada, sasa nani alikupa taarifa za hapa WRM?
Nakumbuka mwezi wa kwanza mwishoni kuna kipindi tulikuwa tunaangalia WRM, tulivutiwa sana na ushuhuda wa Rehema, jinsi alivyokuwa anatoa ushuhuda, jinsi ya maombezi, kufunguliwa kwake, nikavutiwa, nikaenda kutoa taarifa kwa baba ambaye mimi na huyu anamuita babu, lakini mimi kwa heshima namuita ni baba. Nikaenda nikaongea naye, nilivyoongea naye kweli alikubali. Nikaambia basi inabidi tufanye mchakato wa kwenda huko WRM ili anaweza akafunguliwa. Ni kweli nikaongea naye na Diana nikamuita, lakini alikuwa ananichenga chenga. Tangia hiyo mwezi wa kwanza, wa pili, mimi hapa nimeanza kuabudu ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa pili, ambao ndio siku ilikuwa ni mwisho wa kilio chetu, ambao ni neno ambalo nabii alilolitoa hakuwepo. Nakumbuka tarehe 19 mwezi wa 3 ndo mara yangu ya kwanza kuja kumleta Diana mahali hapa. Na kipindi kile nilipokuja kumleta, mtumishi wa Mungu alipopanda tu madhabahuni, kwa sababu Diana nilikuwa naye pale pale, akaanza kubadilika ghafla. Nikamwona ile amekaa amejawa na hasira fulani. Nikajua sasa hapa amefika mahali pake sahihi ya kuja kupata miujiza yake. Kwa kweli nilishukuru, nikalia sana, nikashukuru. Baada ya hapo nikaona Diana alidondoka, watendakazi wa Bwana mahali hapa WRM wakamchukua wakampeleka mbele. Kwa pale kuna ishara za ajabu alikuwa anazitoa toa. Baadaye ya hapo akaja kumpeleka. Nakumbuka kabla ya kumsubiria Diana, kuna mtendakazi wa Bwana alikuja akaniita akamwambia, dada, usimwache huyu mdogo wako. Inatakiwa huwa unakuja naye kila siku awe anapata miujiza yake. Kwa hiyo maneno aliongea ni mazito na ni magumu, hatuwezi kuyasimulia. Nikasema sawa, nashukuru kwa msaada wenu, Mungu aendelee kuwatunza.
Leo hii unavyomwona Diana unajisikiaje?
Kwa kweli nafurahi sana. Nina amani mbele za Mungu, nina amani, nina furaha ambayo isiofichika kwa kweli. Namshukuru Mungu wa mahali hapa.
Asante. Mpenzi mtazamaji, huyu ni dada Rebecca. Kwa kweli nimejisikia kumpenda huyu dada kwa sababu amekuwa na upendo wa Kristo kweli kweli. Pamoja na wengine walikuwa wanamuogopa, lakini akasema no, Mungu mimi nitakufa naye, sitamwacha. Ameona watu wanakuja wanamwombea, akimwombea ni kama wanafanya. Unajua kuna kuombea mtu akafunguliwa akaponywa, alafu kuna kumwombea mtu kumpunga pepo. Asilimia kubwa ya waombaji wengi leo tunapunga pepo. Na hii ndio tatizo ambalo tuko nalo. Ukipunga pepo, pepo hatoki. Ana manifest tu pale, anapiga kelele, anajieleza yeye nani, lakini baada ya hapo anabaki kuwa vile vile. Lakini unatakiwa ufike mahali kwenye nguvu ya Mungu. Kuomba na kupiga makelele ni vitu viwili tofauti. Kupiga makelele na kuomba vitu viwili tofauti. Hilo ni somo lingine, sikufundishi hilo somo. Lakini nataka nikwambie, mtumishi wa Mungu anapoomba mtu anafunguliwa, na akifunguliwa unasikia shuhuda nzito namna hii. Sasa dada alipoona wale waliokuwa wanamwombea hawakuweza kumsaidia, akaona TV, akachukua hatua kumshawishi babu yake ambaye yeye anamuita baba kwa heshima. Kumbuka ni dada wa hiari. Kwa hiyo baada ya kukubali kumleta hapa nyumbani mwa Mungu, leo dada Diana ana historia nyingine. Bwana amemfungua, na hii ndio nataka tuizungumze, tuitolee shuhuda siku ya leo. Asante sana dada, Mungu akubariki sana. Asante sana. Tunaendelea mpenzi mtazamaji. Sasa baada ya kupata taarifa hizo, kwa kifupi, dada akithibitisha kwamba amemfahamu Diana kwa muda wa miaka, amekuwa naye tangu akiwa na miaka 4, kamfahamu tangu akiwa na miaka 4. Diana amesema kwamba alikabidhiwa akiwa na miaka 2. Amekabidhiwa uchawi au nguvu za giza akiwa na miaka 2. Sasa Diana, sasa hivi una miaka mingapi?
18.
Na miaka 18. Kwa miaka 18 ulikuwa unaniambia kwamba tabia zako zilikuwa mbaya nyumbani, na watu mpaka watu wakawa wanakuogopa, wengine wakawa wanazuia watoto wao, watoto wadogo wasicheze na wewe. Ulikuwa unajisikiaje?
Kwa mimi kwanza nilikuwa najisikia vizuri, kwa sababu nilikuwa naona ni katika nikitaka kama huruma ilikuwa inakuja, lakini wanakuja wale wanaambia hamna kuonea huruma, au usiku tunakuja tunawafanyia mambo. Kwa hiyo usiku tunakuja tunachukua akili zao, labda tunaweza tukapunguza labda kama kizazi tunakikata nusu tunabakisha nusu.
Au unawafanyia hivyo ni watoto watu wazima?
Watoto na watu wazima.
Na wakata kizazi?
Ndio.
Kama okay, nisaidie kitu kimoja pia kingine. Wakati ulipokuwa unasoma darasani, performance yako ilikuwaje darasani?
Kwanza mimi kabla ya hapo nilikuwa na yani darasani nilikuwa niko vizuri, lakini nilikuwa nikiingia darasani simuoni mwalimu anafundisha. Naona wale watu wamekuja wamevaa nguo nyeupe wananifundisha mambo ya kule, sio ya darasani. Na nilikuwa nikilala hivyo.
Wamevaa nguo nyeupe, yani zile kama shuka kama shuka za maiti.
Ndio.
Au zile wanasema sanda.
Sanda, ndo wanavaa, wanakuja wananifundisha. Kwa mimi nilikuwa naona sio mwalimu, lakini wale wenzangu wanakuwa wanamuona mwalimu, lakini mimi nikiamua nikisema sasa hivi sitaki mtu anione darasani, anioni. Nikisema sasa hivi nataka niende kwa mtu fulani nikafanya kitu fulani, anioni. Kwa hiyo nakuwa kuna mkono, huu mkono nilikuwa na pete, nilikuwa nikipuliza kuna yani kama mwanga unatoka, unaingia katika macho yao, wanakuwa kwa hiyo hawaelewi chochote, wanaona tu kama hapo darasani, lakini sio hapo darasani.
Kwa hiyo kwa msingi huo sasa, matokeo yako yalikuwaje darasani?
Yalikuwa mabaya. Wakisema leo tunataka, leo unafanya mtihani, lakini tu tukachukua kila mtu fulani anayo akili, wanakataa. Baadaye tunakubaliana vizuri, lakini ikifika kwenye mtihani nakuwa sielewi. Saa nyingine nalala au saa nyingine sioni mtihani. Ikifika tu mtihani naanza macho yanauma, nakuwa sioni. Kwa hiyo wanasema hatuwezi tukakuandikia umefanya vizuri, tunakuandikia umefanya vibaya.
Hapo hapo. Sio kila mtoto anayefeli darasani anapenda. Sio kila mwanafunzi anayefeli darasani anajisikia vizuri au amependa kufeli. Kuna wengine akili zao zinaibiwa, kuna wengine wanatumiwa na wachawi na nguvu za giza wakati wa usiku hata mchana wanapokuwa madarasani. Ni muhimu sana tena sana kuingia katika maombi. Ni muhimu sana tena sana kuja mahali kwenye nguvu ya Mungu kama hii hapa na kupokea kutoka kwa Bwana. Usifanye mzaha, usitanie kabisa. Wako watu ambao wanaigiza kazi ya Mungu, lakini mimi Mungu ameniita sio kuigiza, kuifanya kazi ya Mungu kweli kweli. Tutumie vizuri wa Tanzania nafasi hii. Tutumie vizuri. Tutumie vizuri. Tutumie vizuri. Philemon, na wewe darasani matokeo yalikuwaje?
Yalikuwa mabovu sana. Yalikuwa mabaya.
Yalikuwa mabaya.
Ndio.
Na ulikuwa unapenda matokeo mabaya?
Hapana. Nilikuwa sipendi.
Mwalimu alipokuwa anafundisha darasani na unapofanya mitihani, vitu gani ulikuwa unavionaona?
Mwalimu akiwa anafundisha darasani, nilikuwa naona giza ubaoni pale. Nilikuwa sioni chochote kinachoendelea. Kwa nakuwa tunabaki tu nakaa kimya.
Mtazamaji, fikiria matokeo mabaya wanayosema vijana. Hebu fikiria katika hali kama hii, hao wanakuwa na future gani katika maisha? Hatima yao inakuwaje? Wataenda kufanya kazi ipi? Wataenda kuwa na maisha gani mbele ya safari? Acha Mungu afanye kazi na Nabii Suguye kwa ajili ya kulikomboa taifa letu na dunia nzima. Inawezekana kabisa unanitazama katika nchi za maziwa makuu ambazo huenda zinazungumza Kiswahili kwa njia ya satellite. Nataka nikwambie tu kwamba Mungu anakuona whether uko Congo, uko Rwanda, uko Burundi, uko Kenya, au labda uko Uganda, au uko Sudani, mahali popote ambapo upo, unasikiliza au unatazama kipindi hiki kwa njia ya Kiswahili, hata kwa njia ya YouTube, kwa njia yote ile. Nataka nikwambie tu kwamba Mungu bado anafanya kazi. Una nafasi ya wewe pia kufika mahali nilipo nikakuombea na ukafunguliwa. Lakini piga namba za simu ambazo zinapita, piga namba za simu ambazo zinapita kwenye skrini yako. Hizo namba za simu zipige, na hizo namba za simu watakupokea watu wa call center na watu wa registry, watakusajili vizuri, watakusikiza vizuri na utapata nafasi ya kuona nitakuombea na Mungu atakufungua kabisa. Turudi tena mahali hapa. Diana, kuna vitu ulikuwa unavifanya wakati ninakuombea kwenye ibada. Ghafla ulianza kutoa pete na ukaikabidhi, lakini mbali na kutoa ile pete umeishika, ambayo inaweza kuonekana pia kwenye skrini, lakini kuna kipindi ulivua mkufu. Ulivua mkufu. Ningetamani kujua kutoka kinywani kwako, vitu gani ambavyo walikupa kuzimu, mbali na ile clown waliokuvesha ile taji na ile pete uliokuwa umevaa, nini kingine ambacho walikupa wewe mwenyewe unakumbuka? Na kama walikupa hivyo vitu viko wapi, au ulikuwa unavihifadhi vipi?
Kwanza walinivalisha shanga kiunoni ambayo nishaileta hapa, shanga na pete ambazo zilikuwa miguuni kwangu na bangili, na nilikuwa kabisa na nimechorwa, nina alama mpaka sasa hivi, lakini sasa hivi zinafutika. Nilikuwa wamenichora hizo alama.
Ulikuwa sehemu gani alama?
Kwenye mapaja na kwenye ziwa la kushoto.
Kwa hiyo sasa hivi zinafutika kwa sababu ya maadili, hatuwezi kuonyesha hizo alama zipo ambazo zipo kwenye mapaja labda na kwenye ziwa la kushoto. Lakini elewa tu namna hiyo kwamba alichorwa kwenye mapaja na kwenye ziwa lake la kushoto. Na hivi vitu walivyokuwa wamekupa walikuambia vina kazi gani?
Kwanza sababu ni malkia lazima uvae vile, lakini kama sio malkia uvae chochote, sababu ni malkia, sababu nguvu wale wakiishiwa, kwa hiyo mimi nakuwa nina nguvu, sababu naweza kusema pete nisaidie kitu fulani, kwa hiyo au pete nataka niende kwa mtu fulani kafanye kitu fulani.
Pete ilikuwa ni kama kisafirisho au kama usafiri.
Ndio.
Na mkufu?
Mkufu ule alikuwa kama hivi, yani labda mpo na mwenzako, mpo katika kugombana ambapo yeye kashindwa kufanya kazi na wewe umeshindwa kufanya kazi. Kwa hiyo kunakuwa kuna hasira katikati inaingiliana. Unachukua ule mkufu yani unakuwa kama unauvinganisha, ukiuvinganisha ukimtupia anakuwa anazidi kuishiwa nguvu. Pete za miguuni zilikuwa kwa ajili ya kunisaidia mimi nguvu. Nikishindwa kitu fulani kimenishinda, nazivua nazivaa mkononi, kwa hiyo nakuwa nazisemea maneno ya Kiarabu. Nikishasema yale maneno yanakuwa napata nguvu, naweza kufanya kitu chochote ninachokitaka.
Kuna watu wanachanganya, nisikilize vizuri. Amesema huwa anasema kwa lugha ya Kiarabu. Kuna watu wana akili za ajabu sana. Naomba niweke vizuri hapa. Kuna mwingine akisikia anasema Kiarabu, anasema anaongea Kiislamu. Msitukane dini za watu. Naomba msitukane dini za watu. Uislamu ni dini ya watu, lugha iliyobobewa ni ya Kiarabu, lakini Kiarabu ni lugha ya taifa la watu la Uarabuni, au watu wa Uarabuni wanatumia lugha ya Kiarabu. Ni kama vile ilivyo mataifa ya Ulaya wanavyotumia Kiingereza, Uingereza, Marekani na mataifa mengine yanavyotumia Kiingereza. Na hata yale mataifa ambayo yalikuwa yamekoloniwa na wakoloni wanatumia lugha za wale wakoloni waliokoloni yale mataifa. Kama ni Ufaransa, Kifaransa. Kama ni Uingereza, Kiingereza. Kama ni Kiarabu, Kiarabu. Unaweza kuona hata maeneo kama ya Zanzibar, Kiarabu kimechukua nafasi. Sasa mtu anaposema anaongea Kiarabu haimaanishi kwamba anaongea lugha Kiislamu. Kiislamu ni nini? Ile ni lugha tu, kwa sababu hata Muislamu yuko anayehubiri Kiingereza. Hata Muislamu yuko anayefundisha Kiingereza, anayefundisha Kiswahili. Kwa hiyo angeweza kusema nikatamkia lugha ya Kiswahili, sasa akatamka lugha ya Kiarabu. Sasa usichanganye habari, usichanganye habari ukaja ukaifikiria dini ya wengine vibaya. Hapana, hapana, najaribu kukuweka vizuri. Aliongea lugha kama vile ambavyo angeongea Kireno, angeweza kuongea labda Kijerumani, angeweza kuongea Kifaransa, angeweza kuongea Kiingereza. Sasa huyu alitumiwa lugha ya Kiarabu. Asante kwa kunielewa. Kwa hiyo ulikuwa unanenea kwa lugha ya Kiarabu.
Ndio.
Na kipindi hiko ulikuwa umejifunza Kiarabu?
Nilikuwa sijajifunza. Yaani ilikuwa maneno yanakuja kwa ajili kwa nguvu nilizokuwa nazo. Kwa lugha yoyote nitaka kuongea nilikuwa naweza kuiongea. Kama nikienda kwenye ibada za Freemason natuongea Kiarabu, ni Kiingereza ndo kinatawala.
Sawa sawa. Sasa ulipokuwa unanenea kuna mambo gani yalikuwa yanatokea?
Nikinena kuna mwanga unatoka chini. Chini kama nipo baharini. Mule kule kule chini kuna mwanga unatoka unakuja kwenye pete. Huo mwanga ushakuja kwenye pete, kwa hiyo mimi ndo nakuwa naondoka nao, nakuwa na ule mwanga ninao mimi. Kwa mtu yoyote nataka nimuue muda wowote naweza.
Tunajifunza mambo mengi sana hapa. Philemon, kuwa free. Eleza unachokifahamu. Sawa Philemon, nataka nijue kitu kimoja. Mlipokuwa mnakutana kule kuzimu, mlikuwa na urafiki wowote na dada hapa?
Hapana. Hapana.
Hamkuwa na urafiki?
Ndio.
Mlikuwa na urafiki wowote?
No, nilikuwa simjui.
Ulikuwa umjui?
Ndio.
Lakini mlikuwa mnafanya kazi moja?
Ndio.
Sasa nataka kufahamu kitu kimoja. Mlipofika WRM kuna kitu nilikiona. Niliona kwenye clip moja na nafikiri kwenye screen pia itakuwa inapita. Ghafla mlianza kufahamiana. Mimi nilikuwa nimeita mje kushuhudia, lakini pia nimalizie ukombozi wenu. Lakini ghafla nikaona wakati wa maombezi mkaanza kushambuliana na kusemana. Mnafahamu hiyo kitu?
No, lakini sasa unaona kama unavyoongea naona kama picha nikiongea sio naona picha inakuja.
Ninavyoongea ndio kama nakumbusha, ndio kama unapata picha.
Ndio.
Na Philemon,
Hata mimi pia vile vile, kwa sababu hata jana nilivyotoka hapa kanisani nikawa kama naota kile kitu kilichotokea jana.
Ukawa kama unaota.
Nikawa naota madhabahu pale mbele, nikawa naota na pia vile mashambulizi yalivyokuwa.
Baada ya kutoka.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji, angalia kwenye skrini yako vizuri, utaona jinsi nguvu zilizokuwa zimewavamia, sio wao, lakini zile nguvu zilizokuwa wamepewa.
Yale majini, yale mashetani yalivyokuwa sasa yana fight pale mbele za watu, wanapigana wao kwa kuna wakati pale niliona ulikuwa baada ya kukabidhi ile pete ulitoa cheni wakati una fight na Philemon, eh?
Yeah.
Ulitoa pete alafu ukawa kama unainyonga hivi unainyonga hivi, ndio ulikuwa unaielezea ile.
Ndio.
Unainyonga, baadaye ulikuja ukainyonga ukamtupia.
Ndio.
Alafu anaonekana Philemon kama alikuwa na yeye alikaa kama anaishiwa nguvu na kama anataka kupiga.
Yeye alishindwa kwa sababu mimi ndo nilikuwa na uwezo mkubwa kuliko yeye. Na kuna kipindi alidondoka akanyanyuka pale, kuna nguvu zilipungua. Na mimi nilikuwa kama kuna clip nilikuwa namnyoshia kidole, alikuwa kuna mtu naye akatokea mdada, alikuwa ananipa kitu namwekea. Alafu baadaye akaishia sababu mimi nikawa na nguvu.
Walifumuka, ghafla walifumuka wakati mapambano yanaendelea pale, kuna wengine ndani ya kanisa walifumuka. Wamefuka wanakuja na saini hizi, mwingine toa mdomo nje, wakawa wanakuja pale. Wale waliofumuka wale
Wale walikuja kunisaidia mimi sababu mimi ni malkia na uwezo kula, wakasema lazima waseme kamsaidieni malkia wenu tunaweza tukampoteza. Kwa hiyo wanakuja wananipa mimi nguvu. Huyo akawa anashindwa sababu huyo alikuwa kama ni mzembe, anashindwa. Kwa mimi ndo
Okay, kwa nini ulikuwa unamshambulia?
Kwa sababu tukisha yani ghafla tulipoanza kuomba, kuna kama walisema angalia mkono wangu. Tulivyoangalia kule wakasema usikubali, usiangalie, usiangalie, rudi nyuma. Nikawa narudi nyuma, akawa wananiita ili waje, waliniambia toka mlango tunakuchukua, toka mlango, lakini ghafla nilishindwa kutoka mlango, naona nikaenda mbele mwenyewe. Ndio. Na nilikuwa namuona.
Sasa nilivyowaambia kwamba angalieni mkono wangu. Mpenzi mtazamaji, angalia kwenye screen hapo wakati nimewambia angalieni mkono wangu. Niwaambia angalieni mkono wangu, mlipoangalia niliona ghafla wote mkaanza kama kuna ukawa unarudi nyuma kwa kasi, unakaa rudi nyuma kwa kasi. Kwa hiyo pale kuna sauti ilikuwa inazungumza.
Ndio, ilikuwa inaniambia Malkia wetu tunakuhitaji, usiondoke. Rudi nyuma. Sasa mimi nikarudi, lakini ghafla naona kuna miguu ikakamatwa, nikaanza kutembea nenda mbele.
Ilikamatwa miguu pale.
Naona nikawa narudi kwenda mbele. Kama ulisema leta pete, nikaiokota pete kwa kwenye karatasi. Lakini mimi nilipofika pale nilivyoishika, nikakaa ndakutupia kwenye kiatu. Wakaniambia fanya hivi, kwa nafanya, lakini ghafla ikapita pembeni.
Ulikuwa unataka kunitupia mimi kwenye kiatu?
Ndio.
Ili iweje ukitupa?
Nikitupa wewe utakuwa utadondoka, utakosa nguvu za kutombea, lakini imekuwa ndivyo hivyo.
Don't pray with Prophet Suguye. Usicheze na Prophet Suguye kabisa. Kwa hiyo pale walikuelekeza kwamba mtupie Prophet Suguye kwenye kiatu. Ukimtupia tu kwenye kiatu ile pete, ikimgusa kwenye kiatu ataishiwa nguvu, atadondoka.
Na ungedondoka, yani ile sio kudondoka kabisa hivi, unapotea ghafla, watu wanakuwa hawakuoni, lakini ilikuwa sio hivyo kabisa.
Ungepotea pale.
Yani ungepotea kabisa.
Kwa hiyo kama Malkia ilikuwa ndio nguvu yako ile ya mwisho unategemea kunipoteza.
Ile na chain ambayo ndo nilitoa, nilipata hasira nikaivingisha nikamrushia huyu. Maana pale nilikuwa na kuna muda nilifanya hivi kama moyo wake nikaula. Pale nilikuwa ni kabisa kwa ulimwengu kule tunaona kabisa nimeshauchukua. Kwa hiyo akawa haona chochote, na kuna mtu akaja akasema nipe mtoto wangu. Yule huyu alikuwa ndo kama kigeugeu nilivyosema. Tunamtuma kazi afanyi, analeta kazi ambayo anazijua yeye anakula yeye. Kwa hiyo sisi ndo tukaamua tufanye vile. Ndio.
Philemon.
Naam.
Wewe kwa nini ulikuwa unakuwa mzembe mzembe kwenye timu ya wenzako?
Kwa sababu mimi nilikuwa sina nguvu na nilikuwa sina cheo, nilikuwa sina cheo kikubwa kuliko Diana.
Toa sauti.
Na ndio maana sina nguvu na ndio maana nilikuwa mzembe sana.
Lakini uliniambia kwamba ulikuwa ni mfalme msaidizi.
Ni kweli, kwa sababu pia vile vile nilikuwa nimepewa nguvu chache kuliko Diana.
Okay, that's the point. Wewe ulipewa nguvu chache kuliko Diana.
Ndio.
Diana alikuwa na nguvu nyingi zaidi.
Ndio, na ndio maana alikuwa ana hizo pete, na ndio maana kila sehemu anapokwenda lazima azisemee hizo pete, ndio maana kila sehemu
Kuna wakati na kuombea ulikuwa unafanya hivi, unafanya hivi, unaweka hivi, unafanya hivi, alafu unafanya hivi kwenye screen inaonekana ile ilikuwa na kwa nini ulikuwa una screen, kwa nini ulikuwa unafanya vile?
Nilikuwa naomba nguvu kutoka huko tulipokuwa.
Kwani ukifanya vile ina maana wao wanakuona, wanakusikia, ndio yani sijaelewa. Yaani zile ni antena ni nini?
Yaani ni ishara ambazo huko tulipokuwa tulikuwa tunafanya. Ndio maana ndio ishara zetu, na ndio yani tukifanya hivi, tukiinama chini ndio nguvu zinaita. Na ndio maana hata pale nilikuwa nashindwa. Yaani kila nguvu, kila nikiita nguvu lakini nashindwa. Kila nikiita nguvu nashindwa.
Kwa hiyo ulikuwa ukifanya hivi mikono ikienda chini afu ukirudisha hivi
nashindwa.
Alikuwa anashindwa sababu mimi nguvu zote nilikuwa nazo mimi. Na pia mimi nilivyokuwa nafanya huyu, kuna muda yule mdada alivyokuja alitoa ulimi nje, pale kuna silaha ambayo kuna chapa yetu ambayo sisi tumeiweka kwenye ulimi wake ili wamemleta aje kutusaidia. Na alivyokuja pale yeye alikuwa haongei.
Walimleta kwa ajili tu ya kazi ya kutupu kunipa mimi nguvu. Na kuna muda akawa anafanya hivi, ile fanya hivi, alikuwa ananiambia mimi sina na mtu mwingine ameshindwa kuja. Kwa hiyo mimi ndo nikawa nazidi kupambana, sikukubali kushindwa. Muda huo alivyodondoka nilikuwa nimefurahi, na kuna muda nilikuwa nafanya hivi. Kwa nini kufanya hivi wale walinipongeza na mimi nikafanya ishara hivi. Kwa hiyo nimemaliza kazi.
Wafanyia hivi pale kulikuwa na mawasiliano.
Ndio.
Kama nishamaliza kazi.
Lakini wakasema endelea, ni huyu alikuwa nguvu zimemuishia. Alipokuwa anarusha mimi nilikuwa naona kama alikuwa anacheza kwa sababu mimi nilikuwa naona na nguvu. Lakini ghafla
mlikuwa mnapambana pale.
Ndio.
Ha? Mnapiga, mnapigana, yani mkawa mnafanya huyu anakwenda kule na anakwenda huku na nini. Katika ulimwengu wa roho kwa nini mlikuwa mna fight kipindi kile? Kwa nini mlikuwa mnapambana vile?
Kwa sababu kule napo kuliwaka moto.
Wapi?
Kuzimu. Kule walikuwa wanapigana malkia mkubwa ambaye ndo alinikabidhi, ndo nikawa mimi nikawa nawapiga wale wa chini, na huyu ambaye alikuwa ni mfalme msaidizi ambaye alikuwa ana nguvu. Mimi ndo nilikuwa kwa kule kwa kuna mashambulizi, kungekuwa kule hakuna mashambulizi huku yasingetokea. Lakini ghafla walipoanza kwanza kuomba, walipoambia angalia mkono, sisi tulikuwa kule, tulikuwa washatuchukua. Lakini ghafla nikasikia mtu ananivuta mkono akanileta hapa. Na huyu nao namuona akanishika mkono, mimi nikamputa hivi, nilivyomputa kwa nguvu nikanishazimaliza. Wakasema nenda kapambane naye Suguye, lakini ghafla niliona kibaka kamgeukia huyu. Kwa hiyo nikawa napambana na huyu.
Mkaanza kupambana wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe. Vita ikawa kubwa.
Ulikuwa unajaribu na wewe kurusha pale, kurusha vitu. Kuna vitu vilikuwa vinatoka ndani yako, vinamwingia.
Nilikuwa sina nguvu. Kila ninapojaribu kuita nguvu lakini wapi? Kila ninapojaribu kuita nguvu lakini wapi?
Ulikuwa ni kama unajibalaguza na kujishebedua tu.
Hapana. Hapana, kwa sababu
Maana nguvu huna.
Nilikuwa sina nguvu ndio, lakini kila nikiita nguvu, nguvu zangu zilikuwa chache, lakini kila ninapojaribu kuita nguvu lakini wapi? Kila ninapojaribu kuita nguvu lakini wapi?
Walitoka wengi sana pale. Watu wengi sana walitoka pale. Wana wakati yani tayari kule mapambano yanaendelea mpaka nje kwenye mahema ya nje. Kuna wengine walikuwa wanafumuka fumuka, wanatamani kutoka, wengine wanapoteza fahamu. Wakati wewe uko kule ndo kule, yani wewe uko kwenye mapambano kweli kweli. Maana yake ilikuwa nini ile?
Wale waliwatuma walisema kamsaidieni malkia wenu, kwa sababu mimi hata siku ya kwanza nakuja hapa kuombewa, kuna watu wengi niliona ambao tupo nao tunashirikiana nao kule. Wapo ni wengi sana, hasa wengine wapo watoto tunashirikiana nao. Na pia walivyotumwa vile sasa wale wakawa wanashindwa kuingia ndani sababu kulikuwa kuna ulinzi mkubwa, walizuiliwa kuingia ndani. Na pia kuna mdada alitoka kamemshika huyu, nipe mtoto wangu, namtaka mtoto wangu. Alikuwa amemshika huyu, mimi kuna kitu nikakipata. Ni kuna nguvu ikapata, afu nikamfuata nikamnyoshia kidole. Huyu kuna yule mdada akadondokea madhabahuni. Kwa hiyo dada nguvu zilikuwa zimemuisha. Kwa hiyo ni nguvu nikawa nimebaki nazo mimi.
Mpenzi mtazamaji, anasema alipokuwa amefika alikuta watu wengi wapo ambao wanashikiana nao kule kuzimu, mpaka watu wadogo. Na hawa ni watu ambao wanakuja kutafuta msaada WRM. Kwa hiyo wanapokutana mnao anakuwa anafahamu kwamba yule tuko naye, yule tuko naye. Lakini hiyo ni katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa mwili wanakuwa hawafahamiani kabisa kama ambavyo ameweza kueleza. Na natamani niulize swali moja. Swali moja nataka nikuulize. Faida gani hasa huwa wanapata hawa watu wanaoitwa Freemason au watu wanaofuata mambo ya kichawi, ushirikina au hata nyinyi wenyewe, faida gani mnapata ukiangalia katika duniani?
Duniani hamna faida yoyote zaidi kumuua mwenzako, kufa basi. Wewe unajisikia raha, lakini pale hujapata faida yoyote, wala hujapunguza chochote, umeongeza chochote. Yaani pale faida unapata kwako wewe, kula tu basi. Hiyo ndo faida, lakini kitu kingine hamna faida.
Faida gani?
Hapana, hakuna faida yoyote ambayo unaipata duniani zaidi tu kujaribia maisha yako tu.
Hakuna faida yoyote. Pointi nzuri sana. Zaidi ya kusababisha tu majonzi kwa watu, kuua, kula ile nyama. Basi Mwalimu aliwahi kusema siku moja, baba wa taifa Mwalimu Nyerere akasema, ukionja nyama ya mtu siku moja utaendelea kuila. Alisema utakapoila siku nyama ya mtu utaendelea kuila. Sasa hii ndio tabia ya wachawi. Wachawi wanapokula nyama ya mtu wanatamani kuendelea kula nyama ya mtu na wanatamani wapate timu kubwa zaidi ya kuwasaidia. Amezungumza habari za watoto kwamba huwa anakuwa nao kule. Jaribu kuangalia kwenye clip zako kadhaa, utaona kuna watoto ambao wamekuwa wakiingia nyumbani mwa Mungu na wakati nafanya maombezi wamekuwa wengine wakimanifest, wakijidhihirisha wao ni kina nani, wanaonyesha mpaka na ishara, wanatoa mpaka na ndimi nje. Watoto wadogo wa miaka wengine 3, 5, 6, 7, watoto wadogo. Hii inaonyesha kwamba Tupo kwenye kizazi ambacho kinahitaji msaada wa kiungu kweli kweli. Nategemea kumaliza kipindi muda si mrefu. Muda wetu unakimbia. Lakini nina maswali kadhaa ya kumalizana nao hawa wageni wangu siku ya leo. Nikianza na Diana. Diana, baada ya kufika hapa mpaka sasa tunazungumza, tofauti yako ulivyokuwa mwanzoni na sasa hivi ni nini?
Tofauti yangu kwanza, yani nilivyokuja hapa, sababu katikati tuna mitihani kwa ajili ya kufunga shule. Nilikuwa naona mitihani ni rahisi, hamna mtihani kwa rahisi kama huo. Na pili, nimekuwa nimebadilika hata kuongea kwangu. Maana mimi zamani nikiongea kidogo nishamtukana mtu. Nikifanya hivi nishakorofishana mtu, lakini sasa hivi nashukuru Mungu niko vizuri.
Ndoto ambazo umekuwa ukiziota labda usiku au ile kuondoka ondoka kwenda kule na huku, sasa hivi unaonaje?
Sasa hivi sioti zaidi. Kuna niliota tu juzi kabla ya kuja kutuombea, nyoka anakuja nifuate uniombe msamaha.
Nyoka.
Ghafla nikakuona wewe umetokea ukasema aji. Mimi nikasema kweli siji, nikamshika Nabii Suguye mkono. Nilipomshika yule nyoka akadondoka chini. Na mimi nilivyofikia nikasema, na ambao tulikuwa tunapambana kwa walipodondoka chini ndio wameshindwa.
Basi tena hakuna ambacho tena ulikiota kingine?
Hamna kabisa. Zaidi naota na kuota tu unaniombea basi. Kitu kingine hamna, sio kitu kibaya kabisa.
Hongera sana. Hongera sana. Philemon, tofauti yako ulivyokuwa mwanzoni na sasa hivi, kabla hujafika hapa na sasa hivi tunapozungumza, ni nini?
Kuna tofauti kubwa sana. Sasa hivi hata mtaani ninapoishi wananiheshimu, kwa sababu zamani walikuwa wananidharau sana. Na pia vile vile maisha yangu yamebadilika kiufupi, kwa sababu hata mama yangu sasa hivi ananipenda na ananiheshimu pia vile vile kama mwanae. Na pia vile vile hata kwa baba pia ananipenda vile vile, kwa sababu alikata tamaa sana kwa ajili ya matatizo yangu. Ndio.
Na ile hali ya mwanzoni ya kujisikia ukimwona mvulana unamtamani, ungeweza kumtongoza na akakubali, au ukimwona msichana unatamani ukae naye ndio uzungumze naye, ndoto zile mbaya mbaya, sasa hivi unaonaje?
Sasa hivi sina hizo. Hizo, yani sina kabisa, sina. Toka nimefika hapa sina. Sina kabisa.
Huna kabisa.
Ndio.
Unamwona kijana wa kiume kama kijana mwingine tu wa kawaida.
Ndio.
Na msichana kama kijana dada wako tu wa kawaida.
Ndio.
Wow. WRM Transforming Lives. Hiyo ndio maana halisi ya kauli mbiu yetu. WRM inabadilisha maisha. We are transforming your life. Tunayabadilisha maisha kutoka katika hali fulani mbaya, hali fulani ya maisha ambayo yani hayana thamani, ya kipepo, ya nguvu za giza, ya kichawi, ya dhambi. Tunakuleta katika maisha mengine mapya ya nuru, ya upendo, ya kumjua Mungu, ya mafanikio. Hiyo ndio kazi ambayo Mungu amenituma kuja kuifanya duniani. Ninapoenda kumaliza sasa, labda Philemon, unamzungumziaje nabii ambaye anaongea na wewe saizi hapa, rafiki yako?
Ni mtumishi wa Mungu kweli kweli jamani. Yaani kiukweli ni mtumishi wa Mungu. Siwezi kuelezea kwa sababu amebadilisha maisha yangu. Mungu wake nabii amebadilisha maisha yangu kiufupi. Ameniponya, amenitoa katika matatizo, amenitoa katika balaa zote, amenitoa katika nguvu za giza nilizokuwa nazo mwanzoni. Namshukuru sana Mungu wa nabii. Namshukuru sana sana.
Diana, natamani kama tuendelee kuongea. Nahisi kama una vitu vingi mno, lakini Mungu ni mwaminifu. Unamzungumziaje Nabii Suguye?
Nabii Suguye ni nabii wa kweli kabisa, kwanza aliyeshushwa na Mungu kuja kutukomboa. Na pili, yani Nabii Suguye hashindwi na chochote jamani. Sisi tulikuwa bahari ya saba, lakini hapa ndo mwisho wetu. Tumekoma hapa. Hawezi tena kuja. Yaani Nabii Suguye good.
Good is Jesus. Jesus is more good. Yesu ni good zaidi kwa sababu ndiye aliye niita kufanya hii kazi. Diana, natamani kujua kitu kingine kidogo tu. Bahari ya saba. Ulikuwa hujaniambia.
Bahari ya saba ni bahari ambayo sisi tulikuwa tunaishi. Bahari ya saba ambapo kuna ambao tumewateka wanakuwa bahari ya 12, tofauti na kwetu.
Ziko wapi hizo?
Ni baharini.
Kuna Indian Ocean, Pacific Ocean, ipi hiyo?
India, sababu Ya saba ipo India.
Ya saba iko wapi?
Yaani ni chini chini, ni chini, kina chini kabisa, ambapo wao ndo tunaenda tu kuwatembelea kuwapa chakula basi, ambao wamekataa kushirikiana na sisi.
Chini, chini, juu, na ya 12. Kwa hiyo mkikamata watu, mkiwachukua wale watu kishirikina kichawi, mlikuwa mnawapeleka bahari ya 12.
12, ambapo mimi ndo nilikuwa nakaa chini kabisa.
Chini kabisa.
Hawa wadogo wadogo walikuwa wanakaa juu, lakini mimi nilikuwa nakaa kabisa chini. Kwa mimi ndo nilikuwa na uwezo mkubwa.
Kama malkia msaidizi.
Ndio.
Na bahari ya saba unasema ndio sema wenyewe mnakaa kama mnatana wote kule mnaongea ongea na nini.
Ndo bahari ya saba ambapo
Chakula chetu mkiweka chini kabisa.
chakula mimi lazima kipitie kwangu. Mimi ndo nianze kugawa, lakini huyu alikuwa kumgawa kwa simgawi kwa sababu alikuwa anakula mwenyewe.
Sawa. Mpenzi mtazamaji, nabarikiwa sana, najisikia furaha sana. Hii ndio furaha yangu kuona watu ambao wameumbwa na Mungu wanarudi tena katika hali yao ya kawaida, wanaishi maisha kama wengine, wanakuwa na amani na wanaanza kupanga mipango yao ya kimaendeleo katika maisha ya kawaida ya kufanya kazi. Hiki ndicho ambacho Mungu ameniita kubadilisha maisha ya watu. Umesikia mengi kutoka kwa dada Diana, kwa brother Philemon, lakini zaidi sana wewe ambaye una changamoto yoyote, piga namba za simu ambazo zinapita kwenye skrini yako au hapo juu ya skrini ambazo zimeandikwa call for prayer. Maana yake piga kwa ajili ya maombezi. Umeshikwa sana, piga kwa ajili ya maombezi au kwa ajili ya ushauri. Tupigie namba za simu, niko tayari kabisa kupokea simu yako na kufanyia arrangement ya maombezi. Asanteni sana kwa kuwepo na mimi siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, basi niseme tu kwamba muda wetu umeisha kabisa. Mimi nilikuwa na rafiki zangu hawa katika kipindi kizuri kabisa cha shuhuda, wakielezea kule walikokuwa. Kumbuka watu hawa walikuwa duniani hawafahamiani kabisa, lakini kuzimu walikuwa wanafahamiana katika kazi za kichawi, za kishirikina, za kifreemason. Leo hii Mungu amekuja kuwakutanisha WRM. Kwa mara ya kwanza wanakutana, alafu unaona wanapambana madhabahuni ili kujinasua, mmoja akimshutumu mwingine, wanapigana. Lakini baada ya kufunguliwa, leo hii tayari wako huru, wanamtukuza Mungu, wanashuhudia, ni familia mpya, kizazi kipya hiki. Unaona, nawachukua kama marafiki zangu kwa sababu sasa hawa ni wenzetu. Hawa ni wanadamu wenzetu kabisa. Kwa hiyo uhitaji kuwaogopa, uhitaji kuwa na wasiwasi wowote juu yao. Waone kama unavyomuona rafiki yako, kama unavyomuona mama yako, kama unavyomuona baba yako, kama unavyomuona mwanao wa kumzaa. Hawa mimi nawapenda, nitakuwa nao kwa karibu kabisa kwa sababu najua hawa ni viumbe vipya katika Kristo. Mungu akubariki sana kuendelea kutazama WMTV. Amani ya Bwana iwe na wewe. Sisi kwa pamoja tunakupungia mkono. Bye bye na uwe na wakati mzuri. Asante sana.